Harare, mji mkuu wa Zimbabwe, ni kitovu cha ZimDance, aina ya muziki unaotamba mijini. Muziki huu ambao asili yake ni Jamaica unasikizwa karibu katika kila klabu na kila mtaa.
ZimDance ni hisia iliyomo ndani yangu, hisia inayosema huu muziki ni kama mimi.
Studio hii ni kwa ajili ya vijana wa mitaani wasioweza kulipia studio ili kukuza vipaji vyao.
The youths have to say out from within what they feel, how they live. This is their way of communicating.
Mbare ndiyo kitovu cha muziki wa ZimDanceHall.
Mtaa wa Mbare umewakuza baadhi ya wanamuziki tajika nchini Zimbabwe. Wengi walianzia lebo ya rekodi Chillspot. Miaka 6 iliyopita, Chillspot ilianzisha kituo kidogo cha kurekodi sauti katika nyumba ya mwanzilishi wake DJ Fantan. Leo DJ Fantan na mshirika wake mzalishaji wa muziki wanamfanyia majaribio mwanamuziki chipukizi Triple X maarufu kama Nice Killer kwenye studio yao nzuri. Kwa lugha ya Shona, Nice Killer anaimba kuhusu familia inayomlaumu kijana wao kuwa masaibu yanayowakabili ni kutokana na uchawi wake. Mwishowe wanamfukuza huyo kijana.
Zvandiona every day, even
Ni mambo ninayoyaona kila siku hapa Mbare, maisha yetu ya kila siku. Ndio mambo ninayoimba. Wakati mwingine ninatembea na kuona mambo yakifanyika na ninayaandika kwa njia ya wimbo. Ndio hunipa msukumo.
Wimbo ulitia fora kwa sababu uliwahusu wengi moja kwa moja. Wengi walihisi mashairi kwenye wimbo uliowahusu.
Kwa kuwa Nice Killer hawezi kulipia studio kutengeneza wimbo wake, wamefikia makubaliano na Chillspot kurekodi wimbo, lakini watagawana hakimiliki.
Zamani haikuwa rahisi kurekodi wimbo. Baada ya kushirikisha juhudi za Chillspot zangu na za Levels, malipo ya studio yamekuwa nafuu, na kutokana na hilo tumebaini kuna vipaji na waimbaji wengi Zimbabwe.
And that's where patakatanga kuta find out kuti maZimbabweans atori netalent yekuimba.
Miongoni mwa vipaji hivyo ni Nuti Obon aliyekulia Mbare. Aliinuka kuwa msanii mkubwa wa ZimDanceHall kwa haraka. Video na nyimbo zake zimewavutia mamilioni ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Mafanikio kama hayo ni msukumo kwa wengine kadhaa. Kule mtaani, Nice Killer na wenzake wanasikiliza baadhi ya nyimbo mpya ambazo zinavuma. Nyimbo hizo husambazwa moja kwa moja kwenye simu zao za mikononi. Nice Killer anaamini mafanikio yake yanakaribia.
Zvinokwanisa kugamuchirwa.
Vitu tunavyoimba marafiki zangu wanaelewa na tunajua nini huendelea, na ZimDanceHall ni sawa. Ninataka niimbe na ninajua muziki huu utanipeleka mbali.
This type of music and inotiendesa ku
Kimataifa, muziki wa ZimDanceHall unakuwa. Tayari wasanii huandaa matamasha ughaibuni na wanaahidi kueneza muziki huo hadi Nigeria na Afrika Kusini. Kwa sasa, Nice Killer anaishi maisha ya chini mtaani Mbare, lakini ana maono na matarajio makubwa.